Na soko kuu la samaki lililopo Malindi, wilaya ya Mjini, mkoa wa Mjini Magharibi, lilifunguliwa mnamo tarehe 10 mwezi wa kwanza 2023 na Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi. Leo tutakutana na wafanyabiashara wadogo wadogo ambao wachuuzi wa samaki na wataelezea changamoto zao ambazo wanazipata katika biashara ya uuzaji wa samaki.
Mazingira ya soko yako mazuri, tunashukuru. Wapo watu washughulikiaji soko, wasafishaji kila time wapo wanasafisha. Kwa hiyo soko ukija hapa kila time liko safi. Hapa na vile vile tunashukuru vile vile soko tumepata kujificha mvua. Kwa zamani tulikuwa tunakaa nje tunapigwa na jua, mvua, lakini sasa hivi tunashukuru tuko ndani ya soko. Alhamdulillah, tunashukuru tunaendelea vizuri. Tunauza samaki kwa hatupati na jua, hatupati na mvua. Na samaki tunashukuru tunanunua bei, lakini tu zinakuwa wakati mwingine kunakuwa kuna kipindi cha mwezi mkali samaki wanakuwa kwa bei juu, lakini kunakuwa kipindi cha mvua kiza, wakati wa kiza samaki wanakuwa wengi, tunanunua afadhali. Kama sasa hivi kipindi cha mwezi mkali samaki tunapanga kama hivi fungu 15,000, 14 mpaka 13, lakini kipindi chenyewe kinakuwa cha mwezi mkali, kwa hiyo samaki wanakuwa kidogo wako juu, upatikanaji wake unakuwa mdogo sana. Sasa kipindi cha kiza wanakuwa samaki wanakuwa rahisi. Hii ndoo tunanunua 150,000, 160,000 kipindi kama hichi, lakini kipindi cha kiza tunakuwa tunanunua 190,000, 110,000, inakuwa kidogo inakuwa afadhali, bei pia inapungua inakuwa. Wito kwa serikali sina zaidi ya wito isipokuwa tu tunashukuru tu serikali kutujengea soko hili zuri. Utaona tunashukuru vile vile. Tumekaa hapa tunashukuru, wanakuja hapa tunachukua mapato pia wametufanyia shilingi 1000 tunachukua kwa siku pale kila siku shilingi 1000. Kwa hiyo tunashukuru serikali kutuweka katika soko hili. Hatupati na jua, hatupati na mvua. Zamani tulikuwa tuna shida, tunapigwa na mvua, majua. Kwa hiyo tunashukuru serikali na tunamshukuru rais wetu kwa kutujengea soko hili. Tupo hapa tumekaa, tunakaa raha kwa starehe, alhamdulillah tunashukuru. Kwa hiyo hakuna cha zaidi isipokuwa tunatoa shukrani tu kwa serikali kwa kutujengea soko hili mpya, na tumestirika hapa na mambo mengi.
Muuza samaki wa eneo hili la Malindi. Samaki kama huyu inategemea na msimu. Kuna siku kama leo yani nimemnunua kwa shilingi 50,000 nauza 57. Kidogo kwa sababu unajua nachukua huyu dodari na changu pale na mikule. Yani hapa nikipata kidogo na pale kidogo na pale kidogo inakuwa afadhali. Samaki wana msimu wa bavua, yani kama kuanzia mwezi 20 mpaka 25, 26 huko mpaka 30 samaki anakuwepo. Lakini kuna mwezi wa kau ambao unakuwa mwezi moja, mwezi mosi mpaka mwezi 15. Wakati wa bavua huyu samaki wanafika 25,000, 20, ndo chini hapo 20. Serikali ili tusaidie kwa sababu hawa wavuvi wapate zana sasa ambazo wao, kwa sababu wao ndo kila kitu wavuvi, wapate zana sasa za uvuvi. Sio kujengwa soko kubwa ndo kama yani ndo kama ishakuwa tayari, lakini mimi ninavyohisi wapate zana za uvuvi wavuvi, yani zana za kivuvi, hasa ukiangalia boti.
Yangu nafanya biashara ya kuuza samaki. Huyo anaitwa Chazanda. Au inategemea muda mwingine huyu nimenunua 70,000. Lakini siku nyingine unaweza kumpata pengine kwa shilingi 60,000, nyingine 65, nyingine ukampata kwa 80,000. Inategemea na ile hali ya soko inapokwenda na samaki walivyo. Wakiwa wengi wanakuwa wanapungua bei. Msimu wa mvua wanakuwa wengi. Huyu unaweza ukampata pengine kwa 60,000, 55. Kweli watu wanakuja kununua ni watu tofauti tofauti.
Wanawake,
Wanawake, wanaume, Waswahili, Waarabu, Wazungu wanakuja, wengine wanakuja wa Kenya, yani inategemea, wanakuja tofauti tofauti hapa kiukweli. Wakiwa wafanye serikali sasa hivi kwanza hapa wajenge kisima. Kwa sababu muda mwingine soko chafu, maji hamna. Watu yani inakuwa yani harufu mtindo mmoja, maji hamna hata kusafishia. Kitu cha muhimu sasa hivi soko wanatakiwa wajenge kisima. Kwa sababu soko kama hili haiwezekani kuwa soko kubwa kama hili, soko zuri lakini limekosa kisima. Unategemea maji kutoka saa 10 moja kwa moja yameunga. Kiukweli pale kidogo wamekosea. Wanatakiwa kwanza wajenge kisima hapa. Serikali, wito wangu ninaotoa kiukweli, kwanza yani wawashajihishe watu waweze kulipa risiti, mazingira wafanye vizuri, na vile vile wasiwekee watu vikwazo vingi, ili mfanya biashara hata mwenye shilingi 40,000 aweze kufanya biashara.
Soko alhamdulillah rabbil alamin, limejengwa zuri, mazingira mazuri, lakini changamoto yetu sana biashara tena ngumu, na sisi ni wanawake na ninakwenda kutoka shamba kwa bei ya ghali na usafiri kufika hapo unamuuza bei ya hasara. Kwa hiyo mtaji wetu.
Pesa tunataka pesa ya msingi. Kwa hiyo tuomba serikali itusaidie na sisi wanawake tupate ujasiriamali.
Samaki mmoja ninanunua shilingi, ninanunua kama 180,000, 150,000, 120,000, nategemea ukubwa wake. Pande nauza kuanzia 20,000, 10,000, 5,000. Changamoto ambayo nakumbana nayo katika uuzaji wa samaki, kwanza la mwanzo, tatizo sugu upande wetu, wanunuzi wakifika mlangoni mwanzo hawanunui mpaka eneo za mwisho. Imekuwa uza samaki kwenye vikuta, wao wamekaa na samaki mara nyingi wanakuwa haozi. Kwa kidogo hii inasumbua sana manake. Kwa vile wengi miongoni mwao wameenda kule mbele na kuuza kule, na wale wanunuzi wote manake hawezi kusoma hapo mwanzo, isipokuwa wanaenda mwisho kununua. Kwa changamoto yangu wanunuzi ndio na hamasa na sisi ili kubakisha katika vikuta tufanye nini? Shughuli zetu kwa vizuri.
Watu wamekimbia kwenye vibaraza kuuza samaki, wanauza samaki chini ya mnada kule, ambao kwa baraza hazina watu, watu wamelala tu, wale waondolewe kule wasiuze samaki chini ya mnada, alafu wote wakae kwenye vibaraza, ndio biashara itakuwa.
Wafanya biashara wamerudi kule chini, wameondoka kwenye vibaraza, na sio taratibu kwa kweli, kwa sababu hili soko lilivyojengwa limejengwa kwa misingi ya kuuza samaki, ni kweli, lakini kuna taratibu ambazo wanatakiwa samaki wadogo wadogo, tukiwemo vibua, dagaa na wadogo wadogo kadhalika, wawepo sehemu ya chini. Samaki wa kupasua wakubwa wakubwa wauzwe vibarazani. Lakini limekuwa dai lao wafanyabiashara kwamba wao kule hakuna biashara. Kwa hiyo wameamua kuondoka, wamerudi kule kule, na ndio hao hao ambao wana vibaraza. Na nimefika kuchukua hatua mbalimbali, lakini kwa sababu binadamu kila mtu ana upeo wake, na nimefika kuwaondoa kule, nikawarejesha wakarudi, nikarejesha wakarudi. Pia hawakutaka kunani. Baada hapo wakaenda hata kwenye mawio, wakaenda kutoa, lakini ukweli wa kazi ulivyo, si sheria kurudi pale kwenye chini wakati wewe unauza samaki mkubwa. Lakini hata hivyo tumeshatengeneza mbadala wake, kwa sababu tumekaa nao, tumezungumza na tumefikia pahala ambapo kwamba wao ikifika siku ya Alhamisi wao wamesharudi, vinginevyo tutamnyang'anya mtu kibaraza bila muhali wowote, au afate taratibu. Kama anaamua kuuza dagaa auze dagaa, kama haamui kuuza dagaa anauza samaki, basi auze samaki. Tumejengewa soko alhamdulillah, tunashukuru Mheshimiwa Rais, tumshukuru Mungu amuweke, ampe uhai pamoja na familia na sisi watendaji wake, tuendelee katika hali ya uzima. Tumetengenezewa zuri soko, lakini tunashangaa kwa sababu sisi tumezoea ile mambo ya kusukumana. Wamejengewa soko wafanya biashara, lakini bado wanatoka wanaenda kuuza nje. Ukienda jioni pale msikiti Mabuluu, wametoka humu ndani wameenda kuuza kule. Ni kitu ambacho si sahihi. Sasa kila wanapokaa wanasema hapa hakuna biashara, manake hapa tunarogwa kwenye vibaraza, washirikina wale hatuuzi, kitu ambacho si sahihi. Kwa hiyo hicho tumesema kifike pahala tukiweke sawa, tumalize, tuendane na misingi ya taratibu. La pili kuhusu kisima, ni kweli soko letu halina kisima, na kwa sababu wenyewe wakandarasi kuna vitu itakuwa waliviona, ndio maana hawakuviweka wazi kwenye kisima. Na kilichosababika nadhani kwa sababu hapa ni sehemu ya bahari, hii ni sehemu ya bahari na haiwezi kuchimbwa kisima tukapata maji baridi, lakini in short siwezi kujua nini ambacho amekusudia kwamba kisima kisiwepo. Kwa hiyo lakini maji tunashukuru alhamdulillah. Mwanzo katikati hapa tulipata tabu ya maji, lakini wenzetu wazawa walitusikia kilio chetu. Sasa hivi alhamdulillah tunaendelea tunapata maji, ila kwa sababu ya population kubwa ipo haja ya kufanya mipango tupate kisima, na hizo taratibu tayari tunazishughulikia ili tupate kisima au tupate reserve tank ambayo itaweza kuhimili katika utaratibu wetu hata kusafisha soko. Wafanya biashara na washauri kwanza kwenye vibaraza, na washauri wasiwe na wasiwasi, warudi kwenye vibaraza.
Hili ni soko na soko lipo mjini na sio kama lipo shamba au liko wapi kwamba riziki itakuwa labda watu wa mjini hawezi kwenda shamba, si kweli. Popote Mungu yupo, warudi kwenye vibaraza, tufanye kazi, tuendelee. Na pia na washauri wafanyabiashara wote na wanunuzi waje kwenye soko letu, huduma za maji zinapatikana na tuko kwenye mipango mbadala ya kutengeneza vikisima ama ya kuweka reserve tanki ili tupate maji kwa utaratibu pasi kusumbuka.
Kutoka hapa soko kuu la samaki lililopo Malindi, ulikuwa nami mtangazaji wako Nura Salum. Kamera woman wangu ni Zulfa Sultani Ali. Jai Online TV, wema kwa vitendo.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.